Bwana Mesut anapewa taarifa na Devan ya kwamba Tufan amemteka Aziza, kwa hiyo amtafute dereva wa Aziza pamoja na baba yake na Tufan. Hasa kwa upande wa pili, baba yake na Tufan anamwambia, mwanangu Tufan, uko wapi? Turudi zetu Mardini. Lakini bwana mkubwa Tufan anamwambia baba, wewe nenda zako, mimi siwezi kuja kwa siku hii ya leo na nishakuingiza katika matatizo. Baba anamuuliza mwanangu, mwanangu, lakini bwana mkubwa anaondoka, kisha anaelekea kuongea bibia Aziza. Kufika bibia Aziza anajaribu kumuuliza maswali, lakini Aziza anamwambia tafadhali nakuomba unifungue. Mchizi anamfungua Aziza mdomo na bibi anaanza kumwambia kwamba vinakuonea huruma sana, hujui matatizo gani uliojiingiza. Devan atakufanya kitu kibaya sana na nitakuombea huruma, tafadhali na kuomba uniachie niondoke. Lakini bwana mkubwa anamwambia sikiliza, kama kweli unanijali na kunipenda, tafadhali mwambie Devan aje na mwanamke wangu hapa na wewe uondoke zako. Hasa kwa upande wa pili bana, bibi wakati anakula, bwana mkubwa Hashim anatokea na kuanzisha farangati ya kwamba hivi Zelia aondoke hapo, yani aiache nyumba peke yake, huku akimwambia kwamba mke wangu naomba ukae mbali na hili swala. Lakini akijaribu kumlazimisha bibi atoke nje, anazuiwa na mke wake na kumwambia kwamba inatosha, hii ni nyumba yetu na ninakuomba uondoke. Bibi anaambia hivi, unajisahau, huna nyumba, huna chochote, kwa kuwa ushaamua kuwa upande wa hawa, basi nisione pua yako wala chochote chako nakuja pale nyumbani kwangu, umeelewa? Bibi Melissa akamkingia kifua na kumwambia hivi, mjomba, unanijua naweza nikafanya jambo lolote. Hashim kwa kuwa alizidiwa, aliamua tu kuwa mnyonge na kuondoka. Mama yake na Yusuf akamwambia, mwanangu, nitakuwepo na wewe bega kwa bega, nitahakikisha mjukuu wangu anakuwepo sawa. Fundi bomba akafika, ambaye jamani, nimegonga sana hodi, lakini Melissa kaenda akamuelekeza ni wapi kwenye tatizo. Bwana mkubwa Yavuza akampigia fundi bomba na kumwambia kwamba hivi, hakikisha hiyo nyumba inajaa maji. Kumbe bana, yule fundi bomba alikuwa tayari kashapangwa na Yavuzi. Sasa upande wa pili, Devran amemfuata babake na Tufa na kumwambia hivi, yuko wapi mwanao? Amemteka mke wangu. Bwana mkubwa anatishiwa bastola, lakini anaambia sikiliza, mwanangu hayupo hapa na sijui anafanya nini. Devran anamwambia babake na Tufan kwamba hivi, mwambie Tufan amesha saini waranti ya kifo, lakini babake na Tufan anasema hivi, mimi namjua mwanangu, lazima atakuwa amepata shindikizo kutoka kwa mtu. Devran akajua kabisa moja kwa moja ni Hazar, akawa anaondoka pale akiwa na jazba, baba mtu akijilaumu kwamba tayari Tufan ameshaingiza katika matatizo makubwa. Mesut anampa taarifa Devan ya kwamba dereva amepatikana, ila bibi Aziza ametekwa na gari aina ya caravan. Bwana mkubwa kusikia vile akana anajua kabisa moja kwa moja ni Hazar, huku bwana mkubwa Yusufu akiambiwa aondoke kwa sababu tayari ameshampa msaada wa kutosha, ila bwana mkubwa Yusufu anaogopa sana kumpoteza mtoto wake mtarajiwa kutokana na bibi Zelia akijua hili jambo stress zitamfanya ujauzito utoke. Huku fundi bomba bana ameharibu lile bomba maksudi, akizuga kwamba anaenda kufuata vifaa vingine huku akiwa anaondoka. Melissa na mama yake na Yusufu wakaamua kuzuia lile bomba kwa matauli ili maji yasiendelee kutoka mengi. Bibi Aziza amefanikiwa kujifungua kamba ambazo kwa amefungwa mikononi na kuamua sasa kuingia kwenye usukani wa gari ili aweze kutoroka. Bibi akapata funguo akaichomeka. Hasa akanakumbukia mafundisho ambayo alipewa na bwana mkubwa Devon, akaanza sasa kuminya mafuta na kweli bana gari likaanza kukimbia, huku Tufan akipiga kelele ya kwamba simamisha hilo gari.